Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na darasa yetu Kitabu Risalatu-l Mu'aawana. Leo siku ya Jumapili yenye kuafikiana na tarehe 16 Agosti sawa na mwezi 26 Dhulhijja. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa ta'lamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafu wal intifa' wa fawda amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Wa iyaka an taksira kalba muslimi, tahadhari wewe na kuuvunja. Ukurasa wa 32 chini kabisa mstari wa pili hapo katikati. Wa iyaka, tahadhari wewe, an taksira kalba muslimi, kuuvunja moyo wa Muislamu, biradi swaniatihi alayhi, kwa kurudisha kile alichokufanyia, kwa kukirudisha swaniatihi, kile alichokifanya, alaihi, ukamrudishia mwenyewe. Wa iyaka, tahadhari, antaksira kalba muslim, kuuvunja moyo wa Muislamu, biradi swaniatihi alayhi, kwa kumrudishia alichokufanyia. Wa antalam, na kujua, anna alwasila ilaika, aliyekukufikishia wewe, sawa, ala yadaihi, juu ya mikono yake, inama huwa min Allah, akasimenginevyo aliokufikishia hicho kitu huwa chatoka min Allah, yeye ni Mwenyezi Mungu. Wa antalam, na kujua, anna alwasila, kwamba chenye kukufikilia wewe, anna alwasila, chenye kukufikia, ilaika, kukufikia wewe, ala yadaihi, kupitia mikono ya huyo Muislamu aliyokupa, inama, hakika si vinginevyo, huwa huyo alokufikisha wewe, minallahi, ni kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu, hakikatan, kwa hakika. Sawa. Wa inama huwa, akasimenginevyo huyo Muislamu, wa inama huwa, akasimenginevyo huyo Muislamu, wasitatun musakharun makuhuru. Umeelewa? Ni wasita, amekaa katikati tu, katumiwa na Mungu tu kwamba atoe mfukoni kwake zoe, lakini si zake, Mungu ndo alotaka upewe. Musakharu, mwenye kudhalilishwa, ni kiumbe cha Mungu chenye kudhalilishwa, makuhurun, chenye kutezwa nguvu na Mungu mwenyewe. Mwanaelewa? Lakini wa inama huwa, kasiminginevyo huyo Muislamu alokusaidia, wasitatun, ni mkatikati tu, musakharun, mwenye kudhalilishwa, makuhurun, mwenye kutezwa nguvu na Mwenyezi Mungu. Wakala man atahu shay'un, na akasema yoyote ambaye kitamjilia yeye kitu. Wakala man atahu shay'un, yule ambaye kitamjilia yeye kitu, min ghairi mas'ala, pasi na kukiomba, pasi na kukitaka, wala stishirafi nafsi, wala kutokezea nafsi, kuchungulia nafsi, wala stishirafi nafsi, wala kuchungulia nafsi, kwamba vipi, umeelewa? Nafsi haina wasiwasi, kimekutokezea umepata tu. Faradahu, kisha akakirudisha, faradahu, akakirudisha. Fainama yaruduhu, ajue akasimenginevyo, yaruduhu ala Allah, anakirudisha kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Asema wakala man atahu shay'un, yote ambaye kitamjilia yeye kitu, maana atakipata kitu, min ghairi masala, pasi na kuomba. Umekaa mtu akupigia simu, bwana kuna nyama nakuletea hiyo, pasi hujamuomba, wala stishirafu nafsi, wala kutokezea nafsi, haikuchungulia, hukutuma message, hukufanyaje. Faradahu, alafu wapewa wakirudisha. Fa inma yarudduha ala Allah, ajue mtu akikurudisha kitu kama hicho amrudishia Mungu. Wa firadi, na katika kurudisha kwa kitu kama hicho kuna afa, tuna adhima, kuna maafa makubwa. Hapa tumekaa jagari tu apaki hapo, bwana unga Azamu, shehe utakusaidia, waurudishaje huo? Kakuletea Mungu. Sawa. Wa firadi, na katika kurudisha kitu namna hicho kuna afa tuna adhima, kuna maafa makubwa. Wahia nako anna laama, kwamba watu wote majubuluna, wameumbwa au ni wenye kutakwa. Majubuluna ni wenye kutakwa, wameumbwa ala taadhimi, juu ya kumwadhimisha Mungu tu. Sasa man yaruddu Silatahum, yote atakayerudisha vipawa vyao, alaihim, akarudisha hao walompa. Farubama kana alhamilu, huenda ikawa mwenye kushikamatana mwenye kubebana, libadhi nusaki, na baadhi ya wenye kufanya ibada, ala radi, akashikamana juu ya kurudisha, akashikani atadhahuru bizuhdi, ni kujidhihirisha kwamba hii ni zuhudi, wanaelewa. Lakini waruba farubama, saa ingine huenda kana alhamilu, huwao mwenye kuchukua au mwenye kubeba, umeelewa vizuri, libadhi nusaki, kwa baadhi ya wafanyaji ibada, umeelewa, ala radi, kukamchukua yeye kurudisha, atadhahur ni kudhihirisha, bizuhudi, kudhihirisha nini hiyo zuhudi, umeelewa, hirsa minhu, kwa kupupia kuna kutokana na yeye, umeelewa, ala husuli lmanzila, juu ya kupatikana cheo, indahum, mbele zao, eh? Mwanaelewa. Wa min huna, kutokana na maelezo haya, kana baadhi lmuhaqiqin, walikuwa baadhi ya wanawazuoni wenye kuhakikisha masala ya akhudhu min aidi nnasi, anachukua kitu kutoka mikononi mwa watu au mbele za watu, dhahiran, kwa dhahiri, eh? Thumma yatasaddaku bihi, kisha akichukua enda kitoa siri. Si pale maulidini pale umepewa hiyo keki huli, si una sukari, si una nini, we ichukue ile keki alafu kaitoe sadaka kuitoka pale, umeelewa? Au mwenyewe hutaki kwa kusaidiwa, isichukue hizo hela, ukishazunguka ukutani utafute watoto wape sadaka, lakini sio kukataa, hukuomba wewe, umepewa tu, sawa. Wakad yajibu radu, huwa kukapasa kurudisha. Wakad yajibu radu fi masaili, na huwa kukapasa kurudisha fi masaili, katika masala. Wakad yundabu minha, na saa ingine kukasuniwa kurudisha, umeelewa? Na nini? Anyuhmala ilaika, ni kubebwa, ni kutukuliwa, ilaika, ukaletwa wewe, ma kitu ambacho taalamu, unajua, au tadhunnu, au unadhania, bialamatin, kwa alama yoyote, annahu haramun, kwamba hiki ni karamu, ni haramu. Au tahmilu ilaika, au tahmilu, au tuhmalu ilaika, au ikabeba kuletwa wewe, swadakatun wajiba, swadaka yenye kupasa. Au tuhmalu ilaika, au ikabeba kuletwa kwako wewe, swadakatun wajiba, swadaka yenye kupasa. Ala dhanni, juu ya kudhania, annaka min ahliha, kwamba wewe ni katika watu hao, eh? Kendapi Sheikh Namande? Sijapenda mlivyofanya, sijataka hivyo mimi. Au tadhunnu bialamatin, au ukadhunia kwa dhania, kwa alama, annahu haramun, kwamba hili ni haramu. Au tahmalu ilaika, au ikabebwa kitu kwako ukaletewa, swadakatun, sadaka, chukua shekhe hii, wajiba iliyopasa, lakini ala dhani, wewe uko juu ya kudhania, annaka, kwamba wewe min ahli, kwamba ni katika ahli wa kupewa, wa anta lasta kadhalika, wala si katika watu wa kupewa hiyo. Ndio mfano wake, eh? Sawa jamani, mmepaelewa? Lakini hapo wa minha, katika ambayo ikawa saa nyingine ni suna kurudisha, sawa. An yakuna almusda ilaika, ni kuwa yule anayekupa wewe hiyo sadaka, dhaliman, ni dhalimu, musiran, mwenye kudumu, mwenye kuendelea, ala dhulmi, sawa. Wa minha, katika an yakuna almusda ilaika, ni kuwa yule mwenye kukupa, mwenye kutoa, dhalima, ni dhalimu, musiran, mwenye kuendelea, ala dhulmi, juu ya kudhulumu. Wataghsha, na unaogopa, idha akbalat maarufahu, ndio eh? Eh? Aha. Ukielekea, idha akbalat, idha akbalta, wewe utakapopokea maarufahu, uo wema wake, annaka kalbaka, kwa moyo wako, yamilu ilaihi, unaweza ukapondokea kwenye hiyo dhulma. Au tudahinuhu fi dini, au kutamdangana yeye katika dini, hapo sawa. Au tudainu, au kutamdanganisha yeye fi dini, katika dini. Au yaghlibu ala dhannika, au kutashinda juu ya kudhania kwako, annaka matakabilta minhu shay'a, muda wowote kwamba yeye ukikubali kitu kwa mtu dhalimu huyu, yasiru bihaisu, atasiri kwa sifa, la yakbalu minka, hata kubali tena kutoka kwako wewe, ma yale ambayo talqihi, utampelekea ilaihi min alhaqi, miongoni mwa haki. Mwanaelewa? Lakini ibara ngumu kidogo, eh? Wa minha, katika ambako kurudisha sadaka au kurudishwa kipawa, umeelewa, ni suna.
An yakuna almusda ilaika, nikiwa huyo anayekupa sadaka hiyo, anayekupa kipawa hicho, dhalima, ni dhalimu. Hiyo iwezekani wajibu au ni suna. Umeelewa vizuri? Musiran ala dhulmi, ni mwenye kudumu kuendelea kudhulumu. Tahasha, wewe waogopa, idha akbalta maarufahu, pindi ukiukubali wema wake huyo dhalimu akutendea wema waukubali, waogopa anaka kwa, bi anna kalbaka, anna kalbaka, kwamba moyo wako yumilu ilaihi, utampondokea mtu yule, au tudahinuhu, au utaudanganisha moyo wako. Umeelewa vizuri? Fi dini, katika dini, kuudanganisha, simwajua kuutia kivumvu, boadi ile wazungu wasema, eh? Au yaghalibu, au itashinda, ala dhannika, juu ya kudhania kwako, annaka, kwamba wewe mataka bilta minhu shay'a, wakati wote utakubali kwa jambazi lile kitu, yasiru, lile jambazi litakuwa bihaithu, kwa sifa, la yakbalu minka, nalo halitakubali tena kuchukua kutoka kwako wewe ma chochote ambacho talkihi ilaihi au talkiahu, na wewe utampa, minal haki, katika haki. Yeye changu sikakikataa na mimi chake sikubali. Mwanaelewa lakini eh? Wa minha, katika antalama, pia ni kuijua hala insani, hali ya huyo mwanadamu mwenyewe aliokupa, anahu yaksidu bisilatihi idlalaka, isijekuwa akusudia kwa kicho kipawa chake anachokupa, akusudia idlalaka, kukupoteza, ansabilillah, kukutoa kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Wa minha, katikazo antalama, ni kujua min hali insan, ni kujua hali ya mwanadamu, annahu, kwamba wewe yakusudu, anakusudia, yakusudu, anakusudia bisilatihi, kwa hicho kipawa chake anachokupa. Wengine wanafanya hivyo, anakusudia idlaluka, akupoteze wewe, ansabilillah, akuweke mbali na dini ya Mwenyezi Mungu, bimusaadatihi, kwa msaada wake, ala batili, akusaidia juu ya batili. Njoo usome bwana, achana mbwayo bwana. Sawa. Au ala tarki haki, au ja kuacha haki, au ala tarki haki, au ja kuacha haki. Wa min hadha alkabil, na kutokana na uelekea huyu, ma yahudhuhu alqadhi, ni yale ambao wanachukua makadhi, wala amilu, na wafanyakazi, wa ghairuhuma, na wasokuwa hao, min wulati lumuri, katika watawala wa mambo, min alkhasimaini, wakichukua kutoka kwa wagomvi wawili, makadhi wale mahakimu, au ahduma au min ahadima, au kutoka kwa mmoja wa wagomvi wawili, idha tarafa ilaihim, pindi wakinyanyuliwa kupelekewa wao hiyo zawadi. Wa hadha, na hiki wanachokichukua sio zawadi, huwa rushwa almuharram, ni rushwa yenye kuharamishwa. Mwanaelewa lakini au nirudie? Haya, wa minha, katikavyo, katika ambavyo kurudisha iza ikawa ni wajibu au ni suna, ndio walivyosema pale, umeelewa? Wakad yajibu radu fi masaili, umeelewa? Wakukapasa kurudisha hasa, umeelewa vizuri? Wakad yanda msengi, kukawa ni suna, yandimu yandamu, Ndio sasa wa minha, katikayo antalama, ni kujua min hali insani, hali ya huyo mwanadamu, annahu, kwamba yaksudu, anakusudia, bisilatihi, kwa kipawa chake, anakusudia idhilaluka, kukupoteza, ansabilillah, akuepushe na dini ya Mwenyezi Mungu, bimusaadatihi, kwa msaada wake, ala batilin, juu ya kutenda batili, au ala tarki haki, au juu ya kuiacha haki, Wa min hadha alkabil, na kutokana mela uzuri na uelekea huu sawa, au kukubali huku, ma kile ambacho yahudhuhu alqadhi. Wa min hadha alkabil, zuri ni mfano, na kutokana na mfano huu, ma ni kile ambacho yahudhuhu alqadhi, atakichukua hakimu ama hakimu wa mahakama, wala amin, na afanya kazi, wa ghairuma, na sokwa hao, min ulati lumuri, miongoni mwa watawala wa mambo. Mwanaelewa lakini Min alkhasimaini, wanachokichukua kutoka kwa wagomvi wawili, au ahadihima, au mmoja wao, idha tarafa ilaihim, pindi kikinyanyuliwa zawadi ikaletewa wao, maelewa mahakimu. Wa hadha huwa rushwa almuharramu, na hii ni rushwa yenye kuharamishwa, Walahu tatimimatu madhkuratun, walahu nauna yana maelezo haya, tatmimatu utimilifu, madhukura umetajwa, fi mawadhiha, katika sehemu zake katika vitabu, Fa alaika birraddi, jilazimishe kurudisha, fi jamii hadhi almasaili almadhkura, katika kuomba huko au masala haya yote yaliyotajwa, Sawa mashekhe.
Twende. Wa iyaka, tahadhari wewe, antadu ala nafsika au ala waladika au ala malika. Wa iyaka, tahadhari wewe, antadua kumwombea. Wa iyaka, tahadhari wewe, antadua ni kuwapiza, kuwapiza ala nafsika, juu ya nafsi yako, au ala waladika au ala malika au ala ahadi min almuslimin. Wa in dhalamaka, ajapo kudhulumu, fa ina man dala man dhalamahu, akamwenye kumwapiza yule ambaye amemdhulumu. Sawa. Fa inna man, akika ambaye daala man, ameapiza kumwapiza ambaye dhalamahu, amemdhulumu, fakad intasara minhu, ndio amemnusuru. Maana adhabu ya Mungu ni kubwa kuliko hicho ulichokifanya wewe. Wakale salam, la tadu ala anfusikum, msiapize juu ya nafsi zenu, wala ala auladikum, wala juu ya watoto wenu, wala ala amwalikum, wala juu ya mali zenu. La tuwafiku, isije kikaafikiana na saa tu ijaba, na kitambo cha kujibiwa. La tuwafiku, msije mkaafikiana saatu ijaba, na kitambo cha kujibiwa. Tuko pamoja? Wa iyaka an tuudhiya muslima, nenda mijamani, Yajilazimishe kutomuudhi Muislamu, au tasubahu, au kumtukana bighairi haki, pasi na haki yote, kitu kibaya. Wakale salatu wasalam, man adha muslima fakad adhani, mwenye kumuudhi Muislamu, Mtume asema ndio ameniudhi na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man adhani fakad adha Allah, na mwenye kuniudhi mimi ndo amemuudhi Mungu. Haya. Wakale salamu, sibabul mu'min, kutukanana tu au kumtukana mumin, fisku ni ufaski, wakitaluhu na kumpiga kufuru ni ukafiri. Lakini mtu ajisifu kwa kutukana watu, ajisifu kwa kupiga watu, watu hawana amani hapo mtaani kisa kuna yeye. Hebu angalia nini maana yake. Alafu Muislamu huyo. Wa iyaka an tal'ana musliman au bahimatan au khadiman au shakhsa, pia jilazimishe antal'ana musliman, kumlani Muislamu kama ile ya nyuma tadua, umeelewa? Au bahima au mnyama, au khadiman au mtumishi, au shakhsan au mtu yote liainihi biaini, kwa dhati yake, usimwapize usimlani. Wa ikana kafira, ajapokuwa ni kafiri, ila antahakakati, ila ikithibiti anahu mata ala alkufuri, kwamba alikufa juu ya kafiri, kama vile Firauna wa Abi Jahl. Aweza ukasema Mungu awalaani hawa kila siku, Firauna laanatullah, aweza ukasema, lakini sio kafiri ambaye yuko hai ukamwambia laanatullah, na ndio watu wanavyosema kwenye ma TV, kwenye maridio kila saa. Ni kuwapiza, msiwapize, huwezi jua pengine yule akasilimu. Wanaelewa vizuri? Bado ni mja wa Mungu, atake umuombee Mungu, umlinganie kwa hikma kama aweza, sio kumchukiza na kumwapiza. Wa Abi Jahl hao ndio waapize, tayari jambo lao lishakwisha hawa. Au alimta, au kajua anna rahmatallah, kwamba rehema Mwenyezi Mungu la tanaluhu bihalin, rehema Mungu hataipata kwa hali yoyote, ka Ibilisi, kama Ibilisu laini. Huyu sawa, mwapize kile unavyotaka huyu. Tuelewana walimu, eh? Tumalize hiyo zombile hapo, eh? Wala mjua anna laana, kwamba laana idha kharajat min al-abdi, pindi ikitoka laana kutoka kwa mja, tasaadu, inapanda na hawa samai, uelekea mbinguni, fatakhaliku dunaha, inakwenda kugonga chini ya hiyo mbingu, inakwenda kugonga abwaba, milango ya mbingu, ngongo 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 ngo. Thumma tanzilu ila al-ardi, kisha ateremka tena ile haingii kule, arudi mpaka ardhini. Fatahliku dunaha, fatuhlaku, ndio nimesema kugonga, narudia hapo. Inna lana, hakika lana, idha kharajat, itakapotoka lana, minal abdi, kutoka kwa mja, tasadu, yapanda lana, na hawa samaa, uelekea mbingu, fatuhlaku dunaha, yafungiwa isiingie. Fatuhlaku dunaha abwabwa, inafungwa chini ya ile lana milango wa mbingu, uendapi wewe? Thumma tanzilu lana, yateremka ila al-ardhi, fatulaku duna, yafungiwa tena hapa ardhini. Thumma tajiu ila al-mal'un, kesha yamjilia yule alolaaniwa. Hii ala albadri imesomwa, waapizwa wewe, yaja pako kwako lile kosa unalo kweli pa ukaapizwa. Fa in wajadat fihi masaha, ikipata kwamba kuna kujuzu kwake, kuna kujuzu kulaaniwa mtu huyo, sawa, inambakia inamganda. Wa ila kama sivyo, rajaat ala kailiha, Lana yarudi kwa yule aloapiza. Usione ni hodari kila siku una oda za kusoma Albadili, kuwa mwangalifu. Wasoma hala Albadili kwa lipi? Waapiza kwa lipi? Mwanaelewa? Lakini sio ile 200,000 unayoangalia 300,000, angalia kuna nia gani katika kusoma hala Albadili ile, si mwanaelewa? Lakini mashehe nyinyi, maana nyote mmasharifu ndio kusoma Albadili hapa. Sasa kuweni waangalifu na kuwapiza kwenu huko, eh? Wa alayka bitaalufi baina kulubi almu'minin wa tahabibi ba'dihim ila ba'd, eh? Asema wa alayka, jilazimishe, bitaalufi, kuzoweza, baina kulubi almu'minin, kati ya nyoyo za waumini, watahabibi, na kupendekesha, ba'dhum ila ba'dhi, baadhi yao ipende baadhi nyingine, eh? Yote biidhihari almahasini, ni kudhihirisha mambo mazuri, wasatiri lkabaihi, na ukaficha mambo mabaya. So kila saa una maji mambo mabaya wenzako wayajua na kuyatangaza, yule kafanyaje sijui ni kwani hana mambo mazuri, ukatajao mazuri yake singekuwa kheri basi. Sawa. Wa alaika, jilazimishe, biislahi dhati bainihim, kutengeneza kati ya Waislamu. Wa alaika biislahi dhati bainihim, jilazimishe kutengeneza kati yao. Fa inna lilislahi fadlan, akakuna katika kutengeneza kupatanisha kuna fadhili, yazidu ala fadli nafli mina salati wa siyam, kuna kozidi juu ya ubora wa suna mina salati, katika swala, wa siyami na somo. Wala siyama baina alwalid wa waladihi, na hasa hasa kati ya mzazi na mwanawe. Wa alaika biislahi dhati bainihim, jilazimishe kutengeneza, kusulihisha, kupatanisha kati ya waumini. Fa ina lilislahi, akapana katika kupatanisha, fadhilan, kuna fadhili, kuna ubora, yazidu fadhili ambazo ubora ambao unazidi, ala fadhili nafli, kuliko ubora wa suna, mina salati wa siyam. Wala siyama baina alwalid wa waladihi, na hasa hasa kati ya mzazi na mwanawe. Ukiona wamekosana, haraka fanya haraka, patanishe shekh, kuna bingo pale, sio ndo mwanzo babako bwana, mimi namjua bwana, babako mtu mbaya sana bwana, yani una haki kijana, una haki yule mtu bwana ana mimi namjua, mmecheza naye yule ana matata, sio sawa. Hapana mtoto, twende kwa babako, baba ni baba, mzazi akosee, twende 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 twende. Mwanaelewa? Lakini walqaribi, na ndugu wa karabati, na udugu wake, ndugu akigombana na ndugu yake wapatanisha haraka haraka. Fa inna Allaha qala Allahu ta'ala innamal mu'minuna ikhwatun, hasi mengineyo waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, silisheni patanisheni, baina akhawaikum, kati ya ndugu zenu. Msione ndugu zenu wagombana ndio mkafurahi, wapatanisheni wapatane. Lakini ngoja we, mtu wagombana mwanae alafu wagawana, kuna timu mtoto, kuna timu baba, wote wana haki hao. Ha, la ilaha illallah. Alafu mwenyewe ona hivi umepatia wenyewe. Bwana, nashukuru alhamdulillah, watu wamenielewa bwana, watu wamenikubali bwana. Watu wanaambia bwana, uko katika haki bwana. Mzee wangu ana tabu bwana, mzee wangu hachukuliki. Hii haya shauri hiyo basi. Wa iyaka wa fasada dhata albain, na kuharibu kati ya watu wanaopatana. Wa iyaka, tahadhari wewe, wa fasada, na kuharibu, dhata albaini, kati ya watu wapatanao, binamima, kwa kusengenya, walghaib, binamima umeelewa, kwa kufitini, walghaiba, na kusengenya, binamima, kwa kufitini, walghaiba, na kwa kusengenya, wanawihima, mima, miongoni mwa tabia ambayo yujibu tanafuri, inawajibisha kuchukia, watadaburi, na kuleta shonde. Mima, miongoni mwa tabia ambayo yujibu tanafuri, zinawajibisha kuchukiza, watadaburi, na kuwekeana mashonde. Mtu atunga uongo hivi hivi, wajua hey, yule fulani bwana kasema hivi na hivi, wala si kweli bwana, Muislamu maskini. Fa ina dhalika adhimun inda Allahi taala, hakika hilo la kufitinisha watu wanaopatana ni kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Sawa jamani, eh? Wanamima, na kufitini, antankula kalama insan, ni kugurisha, ni kuyahamisha maneno ya mwanadamu, umeelewa? Antankula ni kugurisha, ni kuyahamisha, kalama insan, maneno ya mwanadamu, lil insan, ukampelekea mwanadamu mwingine. Taksud, unakusudia, bidhalika fasadan bainahuma, wakusudia kuharibu kati yao, sio vizuri. Mwanaelewa? Lakini waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, La adkhulul jannata namam, hata ingia peponi mwenye kufitini mno. Wakala salam abghadukum ila Allahi taala, mtu anayechukiwa zaidi wenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, almashauna, ni wale wanaotembea mno, bainal ahibati binamima, wanaotembea kati ya wapenzi na kuwafitini. Almufarrakuna, wanaofarakanisha bainal akhwan, kati ya ndugu. Hawa ndio Mungu ambao anawachukia. Abghadhukum, wenye kuchukiza wenu zaidi, ila Allahi taala, kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka. Almashauna, ni wale wenye kuhangaika, wenye kutembea bainal ahiba, kati ya wapenzi, binamima, wakatembea na kuwafitini. Almufarrakuna, wanaofarakanisha watu, bainal akhwani, kati ya ndugu wawili wanaopendana. Walghaibatu, na uko kusengenya, hiya antadhkura insana fi ghaibatihi bima yakrahuhu, ni kumtaja mwanadamu fi ghaibatihi, sawa, katika upweke wake hayupo, katika kutokuwepo kwake, ukamtaja bima, kwa jambo ambalo yakrahu, alichukia, walau kana hadhira, lau ingelikuwa yupo. Mwanaelewa? Lakini alafu taksidu, unakusudia bidhalika tankiswahu, kumpunguza heshima yake, tankiswahu au tankiswahu, kumpunguza heshima yake, tankiswahu, kumpunguza heshima yake. Wasawau hasala tafahum binutki, ni mamoja kumepatikana kufahamu kwa kutamka hivi hivi, au ile ishara, au kwa kuashiria, huyo basi, huyo mtu huyo fulani simtaji na muhifadhi, lakini mtu huyo yukoje? Hayayayayayay, wataka nini wewe? Nini bwana? Kama mwanamme muite mwenyewe, mwambie pale mbele za watu, awil kitaba, au waandika, si vizuri. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu muslim ala almuslim, kila muislamu kwa muislamu mwenziwe, haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, ni haramu damu yake na mali yake na heshima yake. Kullu muslimin, kila muislamu, haramu ni haramu, haramu ni damuhu, damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irdhuhu. Wakale salatu alghaibatu ashadu mina zina, kusengenya ni kubaya mno kuliko kuzini. Alghaibatu, kusengenya, ashadu mina zina. Wakala alayhi salam, amesema Mtume, ishuke juu yake rehma na amani, alghaibatu, kusengenya, ashadu, ni kubaya mno, mina zina, kuliko kuzini. Maana zina siwe na Mungu wako, lai kusengenya mpaka ukahalalisha kwa yule ulomsengenya, lini utaweza kumfuata? Na yeye umuoga ndio maana ukasengenya. Kama mwanamume si ungemwambia live pale pale, Abedi bwana umongo bwana, Abedi hatukuelewi bwana, Abedi, mwambie yule pale, umeogopa nini? Wa auha Allahu ila Musa alayhi salam, akajuza Mwenyezi Mungu kwa Musa alayhi salam, mamata taiba minal ghiba, mwenye kufa halakuwa ni mwenye kutubia kutokana na kusengenya, fahuwa akhiru, yeye ndio wa mwisho, man yadkhulul jannata, kwa watu waingia peponi. Mamata taiba minal ghiba, mwenye kufa hali ya kuwa ametubia na kusengenya, fahuwa akhiru, yeye ni wa mwisho, man yadkhulul jannata, kwa ambao wataingia peponi. Wa mamata musira alaiha, na mwenye kufa hali ya kudumu na huko kusengenya, fahuwa awwal man yadkhulu nar, yeye ndo wa mwanzo ataingia peponi. Mungu atuhifadhi, Mungu atunusuru. Na ndo lilobweka zama hizi, watu wote ni wasengenyaji, sio mchezo. Mtu kila saa ni paka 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 paka, usipite umekwisha we. Ya Rabbi tuhifadhi, uhifadhi umatu Muhammad, wanaosikia wanaoona, ya Ilahi ya Karim, kwa baraka za Mtume na baraka maneno haya inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.